Naam, hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Mashujaa FC, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kweli kweli, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika za mwishoni mpaka dakika za nyongeza, hakuna mpinzani ambaye alifanikiwa kuzitikisa nyavu za mpinzani mwenzie. Lakini hatimaye dakika za jioni, yale yale mambo ya Awesu Awesu ameenda kufanya mambo yake pale, amekoroga koroga baada ya kucheza ile kona na kutengeneza mambo fulani hivi, ambapo imepelekea Simba Sports Club kuweza kupata goli moja hilo kibabe na kujipatia alama tatu. Mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa haina mwenyewe, lakini hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuchukua alama tatu mbele ya Mashujaa FC kwa mbinde sana, dakika za mwishoni, dakika za jioni, tena zile za nyongeza kabisa, wamepata goli ambalo wamelipata kwa mbinde, nafasi ambazo ameweza kuzitengeneza Awesu Awesu, mchezaji pekee ambaye alisajiliwa kutoka katika klabu ya KMC. Simba Sports Club hawakukosea kumsajili Awesu Awesu ambaye ametengeneza nafasi leo na kutengeneza goli ambalo limeipa alama tatu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika siku hii ya leo. Kiukweli, na hii ni baada ya mambo kuwa magumu kwao, maana waliwaza kweli kweli, ikiwa leo tena wangepoteza alama tatu ingekuwaje? Wangeshushwa katika nafasi ambayo wapo na kuingia timu nyingine tena, lakini leo wamefanikiwa kuweza kuzichukua alama tatu. Mpaka sasa hivi Simba Sports Club mwanzo alikuwa na pointi 19, akiongeza hizi tatu anakuwa na jumla ya pointi 22. Lakini Mashujaa FC wao walikuwa nafasi ya saba na walikuwa na pointi zao 13, kwa hiyo watabakia katika nafasi yao hiyo hiyo na pointi hizo hizo 13. Lakini Simba Sports Club mpaka sasa hivi atakuwa nafasi ya pili kama alivyo Singida Black Stars, yupo nafasi ya pili akiwa na pointi zake 22. Simba naye atakuwa nafasi ya pili hivyo hivyo akiwa na pointi zake 22. Yanga ndio wapo kileleni pale wakiwa na pointi zao 24, na hii ni baada ya kumwazibu Singida Black Stars katika viwanja vya New Amaan Complex huko Zanzibar. Ni yapi maoni yako? Unadhani Mashujaa FC wamefeli wapi ikiwa kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika 90 wamefanikiwa kuwazuia Simba? Unadhani wamefeli wapi? Makosa yalikuwepo wapi na inabidi waboreshe wapi? Lakini pia Simba, unadhani kwa kushindwa kuzitikisa nyavu za Mashujaa FC, Simba walikuwa wamezembea wapi? Makosa yao yalikuwa ni wapi? Inabidi waboreshe wapi? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako hapo, na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, ku like, ku comment, ku share mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo.